Tusijidanganye kwamba CCM tutawatoa kirahisi kwa kupiga kelele. Lazima tuwe na mikakati. Wao wanapo sasa hivi wao wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2000 na ngapi? Sasa umelala. Wako well organized, well planned, iwe ni kwa kuiba, iwe ni kwa kunyang'anya, lakini wanafanya nini? Wanajipanga. Kwa hiyo hatutawatoa kwa sababu ya kuscream. Hatutawatoa kwa sababu ya shouting too much. We have been shouting for more than 20 years. Tunasema kunja ngumi, sijui nini. Tunapiga kelele, unakuja uchaguzi unatupiga, tunaanza kusema wametuibia. Unakuja mwingine tena unatupiga, tunaanza kusema umefanya nini? Kwa sababu wanajipanga. Kama CCM wanakimbia, we are supposed to be flying. Kama wao wanakimbia, tunatakiwa tunafanya nini? Tunaruka. Kama wao wanatembea, kama wao wanatambaa, sisi tunatembea. Kama wao wanatembea, tunatakiwa sisi tunakimbia. Kama wao wanakimbia, sisi tunatakiwa tunafanya nini? Kwa sababu wao wana machinery, wao wana kila kitu. Sisi tuna resources ndogo. Hatuna muda wa kugombana sisi kwa sisi kulingana na resources tulizonazo. Kwa sababu CCM wana play rafu nyingi sana kwenye nchi. Alafu sisi tunalialia kila siku. Huu wimbo wa kupita kila siku umeibiwa, umeibiwa, kila siku umeibiwa, watu wamechoka. Si mnaelewa kwamba watu wamechoka? Kila siku tumeibiwa, hamkutegemea, mmeshaibiwa mara ngapi? Kwa hiyo lazima tufanye mambo mengine. Lazima tuwe wajanja. Lakini priority namba moja nje ya chama ni kuwa relevant kwenye society yako. Kuwe na relevance, yani kuwepo kwako kulete maana kwenye eneo lako. Unapokuwa mwenyekiti wa Kyela, mwenyekiti wa Iringa mjini, mwenyekiti wa Mbeya mjini, wananchi wanakionaje chama? Chama chako kiko visible vipi? Ulete relevance, na kuleta relevance pamoja na kuwasemea wananchi masuala ya tozo, masuala ya bei za mafuta, maisha yalivyo magumu, umaskini. Chama hiki lazima kiwe kinasema kwa wananchi, hiyo ndio relevance. Chama hiki kikipoteza relevance kwenye society, kuwepo kwako kunakuwa hakuna maana, na wananchi wanaweza wakatupuuza kama hatuwezi kuwasemea. Chama hiki kina historia. Tulizungumza mambo ya EPA, mambo ya Meremeta, mambo ya Kagoda, mambo ya escrow, wananchi walituamini. Kwa hiyo tusipokuwa na hiyo relevance kwenye public, wananchi wataona hawa wakazi gani? Unawaambia Chadema hicho, wanasema wewe ni wakazi gani? Kwa hiyo kila mtu aende kwenye jimbo lake, ahakikishe watu wanaleta matatizo kwake. Haya mimi sikusemi, wewe nitasema, nitafakari mwenyewe. Lazima watu waje kuomba msaada, uelekeze, iwe ni swala la sheria, iwe swala la fedha zulumiwa, waseme twende kwa mwenyekiti wa Chadema pale nani. La pili, if ukiwa haupo, kama leo ukifa, watu watakukumbuka kwa lolote? Kama hawatakukumbuka, maana yake wewe sio kiongozi. Si unaelewa? Kwa hiyo kajiongeze sifa za, ongeza value za kuwa kiongozi, watu wapate waone kwamba una msaada. Na sisemi hapa kwa kujipigia debe, lakini kuna simu mimi nazipata kutoka hata mikoa mingine, wanasema Msigwa unaweza ukatusemea, ina maana wanaiona relevance. Na ninapenda kwa Sosopi iwepo, kwa China iwepo, na kwako iwepo, ili chama chetu kiwe nini? Kiwe na nguvu. Lakini huwezi kusema wewe mkoa mzima mmekaa mna majimbo 7, hakuna mwenyekiti wa mkoa anayemuuliza, mwenyekiti wa jimbo hakuna anayemuuliza, ila tunasema sisi bwana ni chama tawala. People's hiyo kuna ina resonate vipi na maisha ya watu?